Naam, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Ni kushukuru wewe ambaye tayari ushachagua kuwa mwanafamilia wetu kwa kuhakikisha kwamba hautaki kupitwa na taarifa zetu zozote. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sintosema asante kwa wale wote ambao mmesubscribe. Lakini pia nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Lengo ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo mbalimbali. Basi huu ni sehemu mwingine tena, nipende tu kukuomba nizime macho na masikio tuweze kufahamishana kile ambacho tunacho leo kupitia Talent Sport. Tunaambiwa Simba Sport Club yaifanyia ushushushu Yanga. Ni kwamba hatimaye klabu ya Simba imeanza kuichunguza Yanga kuanzia ilipopata kocha mpya Cedric Kaze. Yanga ambayo imejifungia Kigamboni jijini Dar es Salaam imekuwa ikifanya mazoezi kwa siku mara mbili, asubuhi na jioni, ndani ya ulinzi mkali. Hata hivyo, awali Simba hawakuwa na presha kubwa na Yanga kwa kuwa kikosi chao kilionekana kutokuwa imara sana, lakini baada ya kupata kocha mpya upepo umeonekana kubadilika kabisa. Chanzo cha ndani cha kutoka pale Simba kimeeleza kuwa ni kuwa timu hiyo imekuwa ikifanya juhudi kubwa sana kuhakikisha kuwa inapata video za mazoezi ya Yanga ili kufahamu mbinu za wapinzani wao hao. Nukuu, anasema bado tunajiandaa na mechi zetu, lakini kama unavyofahamu sasa ushindani umekuwa mgumu sana kwa kuwa Yanga wanaonekana kuwa serious kuliko ilivyokuwa mwanzoni mwa msimu. Unajua kocha wao aliondoka Zlatko hakuwa na mazoezi magumu sana wala ya mbinu, lakini sasa inaonekana kuwa kuna jambo la tofauti. Kuna watu wanataka kuona hata video za mazoezi yao, lakini imekuwa ngumu kwa kuwa wana ulinzi mkali sana kule Kigamboni. Anasema lakini kwa kuwa wapo hapa da, basi naamini kuna watu watafanya kazi hiyo kwenye mchezo wao wa kesho kutwa, ambapo kesho kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam wakati wakicheza na Polisi Tanzania, na watamueleza kocha kile walichokiona. Labda hii itakuwa nafasi yetu ya kufahamu kuwa wamebadilika kwa kiwango gani kabla hatuja kwenda kwenye mchezo mingine na baadaye mchezo wetu wa Novemba 7. Tunachofahamu tu mpaka sasa ndani ya siku tatu ni kwamba kocha wao ameweka mkazo kwenye safu ya ushambuliaji, lakini bado hatujapata moja kwa moja anatumia style gani, kilisema chanzo hicho. Yanga anashika nafasi ya tatu kwenye ligi kuu bara wakiwa na pointi 13 baada ya kucheza michezo mitano, wameshinda 4 na kutoa sare moja. Simba wao wapo nafasi ya pili wakiwa wamepata matokeo sawa na Yanga, lakini wakiwa na tofauti kubwa ya mabao ya kufunga na kufungwa. Namna hiyo. Lakini pia tunaambiwa kocha Yanga gomea mechi za kirafiki. Pia tunaambiwa pia kisa GSM Yanga yatua kwa kiungo Kaizer Chiefs. Inawezekana kweli yetu macho. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Ni kushukuru wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini pia umetana notification. Kama ndo mara ya kwanza kabisa wewe unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini hakikisha kwamba unatana notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote unakuwa unazipata. Kumbuka ni masaa 24 siku 7 za wiki, tunahakikisha kwamba taarifa zetu zote unakuwa unazipata. Niseme tu asante, lakini pia nipende kukutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine, na pia niseme kwa heri.